Taarifa hii muhimu kwenu ili mtusaidie kusambaza kwa wananchi, na lengo kuu ilikuwa ni sehemu ya uchachamuzi juu ya haki za msingi ambazo ziko ndani ya katiba na ambazo ni stahiki au stahili ya kila raia wa Tanzania. Mimi pamoja na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambao tulikuwa wabunge wa majimbo ya Iringa mjini na Mbeya mjini, tumefungua kesi ya kikatiba katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masijala Kuu ya Dar es Salaam, dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na Kamishna wa Magereza Tanzania, tukipinga ukiukwaji wa haki zetu za msingi na za kikatiba wakati tunatumikia adhabu tulizopewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya. Labda kwa ufupi, kwa wale ambao hawakumbuki, mimi Msigwa pamoja na viongozi wenzangu tulikuwa tunakabiliwa na kesi ya jinai namba 312 ya mwaka 2013 katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Baada ya kukamilika kwa kesi hiyo tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2020, tulipatikana na hatia na kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 40 au kutumikia kifungo cha miezi 5 jela. Hatukuweza kulipa kiasi hicho kwa wakati, kitu kilichopelekea kutumikia kifungo jela mpaka pale kiasi hicho kilipopatikana, ambapo tulilipa faini hiyo na kuachiwa huru. Kwa upande wa mwenzangu Joseph Mbilinyi, yeye alikuwa anakabiliwa na kesi ya jinai katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mbeya, ambapo alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 bila faini. Mwenzangu alitumikia kifungu hicho baadaye mpaka alipokimaliza, lakini alikata rufaa Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ikamuona kwamba alifungwa kwa kuonewa. Kwa minajili hiyo, kufungua kesi hii ya kikatiba kunatokana na kukiukwa dhidi yetu kwa haki zetu za kikatiba na za msingi katika kipindi ambacho tulikuwa tunatumikia adhabu zetu. Baada ya hapo, tuseme kuwa nchi yetu inaendeshwa na katiba ambayo ndio sheria mama. Sura ya kwanza sehemu ya 3 ya katiba yetu inaanza kwa ibara ya 12 na kumalizika kwa ibara ya 32. Sehemu hii ndiyo ambayo inabainisha haki na wajibu muhimu wa wananchi na vile inatoa fursa chini ya ibara ya 30 kifungu kidogo cha 3 kwa mtu yoyote kufungua shauri Mahakama Kuu endapo ataona kuwa haki yake imevunjwa. Kwa hiyo tunafungua kesi kwa mujibu wa katiba, imetupa hiyo fursa. Labda tueleze pia kuwa nchi yetu sio kisiwa. Kwa hali hiyo, katika nyanja za mahusiano ya kikanda na kimataifa, nchi yetu imesaini na kuridhia mikataba kadha kuhusu haki za msingi za wananchi wake, hii ikiwa ni pamoja na tamko la haki za binadamu, mkataba wa Afrika juu ya haki za watu na mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia. Dunia imepita katika vipindi vingi kwa nyuma kukuwa na unyanyasaji mwingi sana. Kuna mikataba ya Umoja wa Kimataifa ambayo iliamriwa na nchi yetu ilisaini, na ndio maana kwenye katiba yetu mwaka 77 tuliingiza Bill of Rights inayoshughulikia masuala ya haki za binadamu na ilianza kuwa kutekelezwa mwaka 84. Kwa hiyo tulisaini mambo mengine ya kimataifa. Kwa hiyo Tanzania sio kisiwa, tunalazimika kama nchi kuabide kwenye hiyo misingi ya kimataifa. Nyaraka hizo nne zilizotajwa zinaeleza bayana pamoja na haki nyingine, haki za msingi zifuatazo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyorekebishwa, ibara ya 12 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili, binadamu wote huzaliwa huru na wote wako sawa. Kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ibara ya 13C, kwa madhumuni ya kuhakikisha usawa mbele ya sheria, mamlaka ya nchi itaweka taratibu zinazofaa au zinazozingatia misingi ya kwamba a, wakati haki na wajibu wa mtu yoyote vinahitajika kufanyiwa uamuzi wa mahakama au chombo kingine kinachohusika, basi mtu huyo atakuwa na haki ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa ukamilifu na pia haki ya kukata rufaa au kupata nafuu nyingine ya kisheria kutokana na maamuzi ya mahakama au chombo hicho kinginecho kinachohusika. B, ni marufuku kwa mtu aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitishwa kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. C, ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa, kunyimwa au kupewa adhabu zinazomtweza na kumdhalilisha.
Ibara ya 14, kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Ibara ya 16, kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake binafsi na familia yake na unyumba wake, na pia heshima na hifadhi ya maisha yake na mawasiliano yake binafsi. Na ibara ya 18, bila ya kuathiri sheria za nchi, kila mtu yuko huru kuwa na maoni yoyote na kutoa nje ya mawazo yake na kutafuta, kupokea na kutoa habari, dhana zozote kupitia chombo chochote bila kujali mipaka ya nchi, na pia ana uhuru wa kutoingiliwa katika masuala yake. Ibara ya 19, kila mtu anastahili kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Ibara ya 7, ibara ya 23(1) kifungu kidogo cha kwanza na cha pili. Kila mtu bila ya kuwapo ubaguzi wa aina yoyote anayo haki ya kupata ajira unaolingamana na kazi yake, na watu wote wanaofanya kazi kulingana na uwezo wao watapata malipo kulingana na kiasi cha sifa za kazi wanaoifanya, na kila mtu anafanya kazi anastahili kupata malipo ya haki. Ibara hizi, ibara za kati tulizozitaja hapo juu, kwa namna moja au nyingine zipo pia kwenye mikataba kadha ya haki za binadamu ambayo tumesaini kama nilivyosema hapo mwanzo kuridhia matumizi yake. Mikataba hiyo ni mkataba wa haki za binadamu wa Afrika, tamko la haki za binadamu na mkataba wa haki za kisiasa za kiraia. Ibara ya 9F ya katiba inatamka bayana kuwa mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera za shughuli zake katika lengo la kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa. Napigia mstari hapo, heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata kanuni za tangazo la dunia kuhusu haki za binadamu. Katika kipindi chote ambacho tulikuwa gerezani kutumikia adhabu tulizopewa na mahakama, kulikuwa na ukiukwaji mkubwa sana wa haki za msingi kama inavyoainishwa katika katiba yetu na katika mikataba kadha ambayo nchi hii imetia sahihi katika vifungu vilivyoorodheshwa hapo juu. Kwa hiyo tunatoa mifano kadha wa kadha ambayo ni namna gani haki za binadamu zilikuwa zinakiukwa. Moja, kushindwa kutambua utu wa wafungwa. Ndugu wanahabari, katika kitu kinachodhalilisha utu wa mtu gerezani ni kitendo cha kuambiwa kuvua nguo mbele ya hadhara kwa ajili ya upekuzi wa mwili. Utaratibu huu unatumika ni wa kizamani na wa kinyama sana, ambao hauzingatii umri wa mtu wala faragha ya mtu. Huu ni utaratibu unaotweza na kumdhalilisha binadamu. Wafungwa wanapoingia gerezani pale, awe mahabusu au mfungwa, mna line up. Kama una baba yako utajua wewe, una mtoto wako utajua wewe, mna line up wote, mnavuliwa nguo wote, mnakuwa uchi. Huku ni kudhalilisha utu wa mtu. Kwa hiyo haya ndio mashtaka tunaifungulia serikali, kwa sababu ni mambo yamepitwa na wakati. Wakati wa koloni walikuwa wanayafanya mambo kama haya, ni kudhalilisha na kutweza utu wa mtu. Kwa hiyo wote mnakuwa uchi pale, mmejipanga kama vile wakati ule enzi za utumwa. La pili, kulazimishwa kupimwa ukimwi na kupewa majibu mbele ya hadhara na bila kufuata masharti ya kitabibu yanayohitaji vipimo viwe kwa ridhaa na majibu kutolewa kwa siri. Wafungwa watapimwa tu, mmeamka mnakaa pale, wafungwa wanakaa pale, haya panga hapo, mnachoma choma, wengine wanaenda kulia, wengine kushoto. Hiyo ni kinyume kabisa na taratibu za kitabibu. Namba tatu, utaratibu wa kutoa adhabu gerezani hauzingatii kabisa kanuni ya msingi ya haki ya kusikilizwa. Mfungwa unafungwa kwa mujibu wa sheria. Hakimu anapokufunga anasema wewe unafungwa, adhabu yake ni hii. Lakini ukienda mle ndani kuna adhabu zingine wafungwa hawapati nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mfungwa anatandikwa tu wakati hajasikilizwa, na sio adhabu aliyopewa mahakamani. Kuna adhabu zingine mfungwa anapewa kinyume na zile alizopewa mahakamani. Kwa hiyo wanapigwa kama ng'ombe. Namba tatu. Namba nne, kitendo cha kuwafanyisha kazi wafungwa bila kuwalipa kutokana na kazi wanazofanya.
Wafungwa wanatumikishwa kwa sababu unapofungwa na hakimu anasema huu ninakufunga miaka 3 na kazi ngumu. Lakini mwingine unafungwa miaka 2 uwemo mle ndani hujapewa kazi ngumu, lakini wafungwa wote wanafanya nini? Wanatumikishwa, isipokuwa wale mahabusu, japokuwa kuna kutwezwa utu wao pamoja na mahabusu wanafanya. Magereza mengine duniani wafungwa hawafanyi kazi, au wakifanya kazi anatakiwa lipwe, kwa sababu adhabu yenyewe ya kufungwa ile ni adhabu. Kwa hiyo wanapewa adhabu nyingine. Utaratibu wa namba 5, utaratibu wa jeshi la magereza kuwapa wafungwa sare moja anapoingia bila kuwa na sare ya kubadili endapo sare imechafuka au wanataka kuisafisha. Na wengine kwa sababu bahati mbaya si wengine tulipata bahati ya kwenda gerezani hawajui haya mambo. Ukiwa gerezani ukiwa mfungwa ni lazima uvae nguo ya kifungwa. Wanasema uvae chupi ya kifungwa, utumie kijiko cha kifungwa, uvae kaptula cha kifungwa. Lakini magereza yetu haya hayana hizo uniform. Huruhusiwi kuvaa nguo zako. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine mfungwa anafua nguo alafu analala uchi. Na kama huna saa zingine wanakufunga kwa mfano nilivyofungwa mimi walikuwa sare zetu zilikuwa hazijafika, unafungwa kile kitambaa cha rangi ya kifungo. Lakini huruhusiwi hatuonekane na chupi ya aina nyingine ambayo sio ya gereza, huruhusiwi ndani ya gereza. Sasa tunacholalamika hapa, kwa nini wasipewe nguo nyingi? Kwa sababu wanaonewa. Kwa hiyo unajikuta mtu saa zingine yuko uchi ameanika nguo zake kwa sababu haruhusiwi kuvaa nguo nyingine. Haya ni mambo ya kizamani, ni mambo yaliyopitwa na wakati. Namba 6, utaratibu wa kuwalazimisha wafungwa kutotumia sehemu za haja kubwa pasipo kupata ruhusa na askari magereza, na kitendo cha kuwaweka ni mara ngapi kwa siku mfungwa anatakiwa kutumia sehemu ya haja. Yaani unapangiwa siku za kwenda wapi kujisaidia. Hii ni kudhalilisha utu wa watu. We are human beings, we are not animals. Hata wanyama hawatendewi hivi. Namba 7, utaratibu wa kuwapa madaraka maafisa magereza kuwaadhibu wafungwa bila kuwapa wafungwa hao haki ya kusikilizwa. Hilo nimelifafanua hapo nyuma. Namba 8, kuwa na utaratibu wa kutoa adhabu za viboko kwa wafungwa wanaokutwa na hatia ni adhabu ambayo ni ya kudhalilisha na kutwezwa utu wa binadamu, hasa kwa namna ambayo adhabu hiyo inapaswa kutekeleza kwa mujibu wa sheria na kanuni za magereza. Hakimu akikufunga kwamba unatakiwa viboko, kuna namna ya uchapaji wa viboko. Lakini mimi nakumbuka siku ya pili wafungwa wakati fulani walienda maeneo fulani kwenda kupanda mikorosho. Ile wanavyofyeka askari jela haulizi kama unaumwa au unafanya nini. Ukisimama kidogo wale jamaa wanawapiga na mafimbo, ambayo hiyo adhabu haikuwa hakimu wakati anamfunga kuitoa, kwa sababu adhabu ya viboko anaisema anapomfunga na inatakiwa itekelezwe kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo hawa wanapewa adhabu zingine zaidi ambazo mahakama haikuzitoa. Kutoa adhabu ya kumnyima mfungwa na au kumpunguzia chakula ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Wakati fulani mfungwa ananyimwa chakula au anapunguziwa chakula. Namba 10, kutoa adhabu ya kumfungia mfungwa peke yake kwa muda fulani kwenye chumba maalum, anakuwa confined. Ni adhabu ambazo nazo zinatweza utu wa mtu amefungwa tena anafungwa tena. Namba 11, kujaza wafungwa wengi na kuwalaza kwenye chumba kimoja na kutowapa nguo maalum ya kutumia wakati wa kulala, kwa mfano mashuka na mablanketi, ni hatari kwa afya ya wafungwa katika kipindi hiki dunia inayopita katika changamoto ya janga la COVID. Magereza yetu yalijengwa wakati wa mkoloni, yalikuwa yana accommodate watu wachache sana. Kwa mfano gereza la Segerea lilikuwa na uwezo wa kukaa na watu kama 700 au 600 kama sikosei. Lakini kipindi mimi nafungwa, gereza pamoja na mahabusu lilikuwa na watu zaidi ya 2000. Msongamano ni mkubwa sana mle ndani. Na kuwalazimisha wafungwa kunyoa nywele zao na kubaki na vipara bila kujali imani zao za wafungwa. Yaani mle ndani ukiingia unatakiwa unyolewe nywele. Kuna wengine wana imani, wengine ni marasi kama brother, lazima aheshimiwe imani yake. Kwa hiyo ukifika pale tu kwa sababu ni mfungwa, ufungwa haukufanyi usiamini unachotaka. Kwa hiyo wanalazimishwa watu, utakuta nyoa nywele, wala, kama hamna wembe wana viwembe vile mnanyolewa, mnakalishwa pale bila kujali mimi naamini nini, kwa sababu kuwa mfungwa imani yangu haiondoki. Kutokuwa na utaratibu wa kuwapa fursa wafungwa kukata rufaa pale wanapokutwa na makosa chini ya utaratibu wa adhabu Kwa wafungwa magerezani. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tumeyaweka hapa ambayo kuna udhalilishaji mkubwa sana. Nimezungumza swala lile la watu kuvua nguo, lakini kwa mfano kwa kina mama na wenyewe wanatakiwa wavue nguo wanapoingia gerezani wakitoka nje. Lakini kibaya zaidi ambacho wanawake wanadhalilishwa, kuna magereza mengine wanaokagua wale ni maaskari wa gereza wa kike. Utamkuta askari gereza wa kike amevaa gloves, wanawakagua wanawake na wanawaingiza sehemu za siri. Anavaa glove moja, anaweza kakagua wafungwa wamepanga laini, anakuja mwanamke moja moja kwa glove moja moja, anawachokodoa hivi, anakuja na mwanamke mwingine na mwanamke mwingine. That's not right. These are human being. Msizani kwamba wafungwa waliokwenda kule wana makosa. Haya ndio mambo yanayofanyika kule. Yaani gloves moja anamcheki mama moja huyu na mwingine huyo na mwingine huyo. Walau basi wangekuwa wanabadilisha hizo gloves kama wanataka. Lakini hata utaratibu huu umepitwa na wakati. Kwenye viwanja vya ndege siku hizi tunapita tu. Kwa nini kwenye viwanja vya ndege ambako ni hatari, mtu anaweza kutembea na mabomu, hatuvuliwi nguo? Kuna mashine, kuna vyombo vya kisasa ambavyo vinaweza vikasababisha watu wakakaguliwa. Labda niseme tumalizie kwa kusisitiza kuwa kitendo cha mtu kupewa adhabu ya kutumikia kifungo gerezani hakina maana ya kuondoa utu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu. Kitu pekee anachotakiwa kukikosa ni uhuru wake na kuzuiliwa kwenda atakapo. Haki zake zingine zote zilizoainishwa na sheria na mikataba ya kimataifa zinaendelea kuwepo na inabidi zilindwe na kuheshimiwa kama ambavyo mtu ambaye sio mfungwa. Pamoja na kuwa anatumikia adhabu, lakini kuzuiwa kwake kukosa uhuru wake anatakiwa achukuliwe kwa njia za kistaarabu. The least intrusive and reasonable measures what would achieve the objective. Katika jicho la sheria, mfungwa si mnyama bali ni binadamu kama binadamu wengine wowote. Haki zake zote za kisheria na kikatiba ni lazima zilindwe na ziheshimiwe. Utu wake usitwezwe na kudharauliwa, na haitakiwi kupewa adhabu za kikatili na za kudhalilisha utu, na wala hatakiwi kuteswa kiakili na kimwili, kwani kufanya hivyo ni sawa na kumwadhibu mara mbili kwa kosa moja. Chini ya sheria za haki za binadamu kama ilivyoainishwa hapo juu, ikiwemo Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ina wajibu wa kulinda na kuheshimu haki za msingi za binadamu. Jukumu hili linajumuisha serikali kutokuvunja haki hizo, lakini pia kuchukua hatua pale ambapo haki hizo zimevunjwa na watu wengine na kuhakikisha kwamba wahanga wanapata afua mbalimbali. Kwa vile jukumu la kulinda haki za kikatiba lipo kwa mahakama chini ya ibara ya 33, na kwa vile tuna haki na wajibu wa kulinda katiba chini ya ibara ya 26 kifungu kidogo cha pili ya katiba yetu, ndiyo maana sisi tumeamua kupiga hodi mahakamani kutaka mahakama kutamka kwamba vitendo vinavyolalamikiwa ni kinyume na misingi ya haki za binadamu na vinavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuielekeza serikali kupitia mambo ya ndani na idara ya magereza kufanya marekebisho yenye lengo la kuhakikisha kwamba haki za msingi za binadamu kwa wafungwa na mahabusu zinazingatiwa wakiwa magerezani. Wafungwa ni kama binadamu wengine, wasizalilishwe, kutweza na kuteswa. Sasa baada ya hapo nimpe ndugu yangu naye azungumze kama
Msigwa amedeliver au ametoa content nzima ya why tumewaita hapa. Mimi nita stress tu kwenye mambo machache, lakini naomba tu niseme why mimi na Msigwa tumeamua kwenda front na hii kesi. Hii ni kama sehemu ya uamuzi wetu wa toka tulivyonyang'anywa ubunge. Tuliamua kwamba tutaendelea na majukumu ya kutumikia jamii kwa namna mbalimbali zitakazokuja. Sio lazima, tuliamua kwamba sio lazima tuwe bungeni ili kufanya kazi za wananchi au kutetea mambo mbalimbali yenye maslahi ya nchi, yenye maslahi ya taifa. Na so katika hili tumetafuta njia nyingine ya kutetea jamii, na ndio maana tumeenda mahakamani.
Tumeenda mahakamani ili kwenda kupambania haya mambo kadha wa kadha ambayo Mchungaji Msigwa ameelezea kwa urefu wake hapa, lakini nyinyi wenyewe mtakuwa mmeelewa pia. Si sawa kuwavua watu wazima nguo hadharani. Unakuta kuna wazee wana miaka 60 wako jela, kuna wazee wana miaka 70, lakini hizi magereza zetu hizi ambazo hazifuati sheria, kuna watoto pia underage ambao tumekutana nao wako kwenye magereza. Mimi nilikuwa gerezani nimekutana na watoto wana miaka 16, mtoto ana miaka 15. Sasa linapokuja zoezi kama hili la kusachiwa, wanaoita kusachiwa, wote mnakuwa lined up, mzee wa miaka 70, miaka 60, mtoto wa miaka 16, 15, wote wanapangwa pamoja na kuvuliwa nguo kwa pamoja. Hii inakuwa inadhalilisha sana utu, inadhalilisha sana hao wazee, na kama alivyosema Msigwa, hii ni karne nyingine. Hizi taratibu zote zilikuwa ni taratibu za kikoloni, taratibu zilizowekwa kwa makusudi kudhalilisha Waafrika, wa Tanzania wakati huo. Sasa hatuhitajiki sisi kuendelea kuna taratibu zile ambazo makusudi yake ilikuwa ni kudhalilisha watu. Hili ni taifa huru. Haya mambo yalitakiwa yaishie na mkoloni toka baada ya uhuru. Masuala ya kusearch, teknolojia imekuwa sana sasa hivi. Airport wanasearch kwa mashine scanners. Bungeni kwenyewe pale wanasearch kwa scanners. Na hizi zote ni sehemu sensitive. Sasa fikiria bungeni pale iwe kwamba kabla mjaingia bungeni mnaingia getini, mnapangwa wabunge mlioingia kama kundi 50, 20, mpango hapo kwa pamoja wa mama nani, kwa wabunge wote mnaingia sehemu moja, mvuliwe nguo eti mnasachiwa. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana wameweka mashine za kisasa kwa ajili ya kusachi pale, na usalama umekuwepo bila shida yoyote. Kupigwa, ipo adhabu kama alivyosema Msigwa, hakimu anakuhukumu miaka 5 na viboko kadhaa, lakini mle ndani hata mtu ambaye hajahukumiwa viboko anapigwa viboko mle ndani. Na mbaya zaidi, kuna zile kesi atasema yule askari ana tabia mbaya, yule askari ameamua. Lakini kuna vipigo systematic ambavyo vinafanyika na wale askari wanaitwa nini? Kikosi maalum.
Kikosi maalum KM
Something, KM, kikosi maalum.
kibaya kuliko Field Force.
Kibaya kuliko field force. Yaani mnakuwa mmekaa gerezani mmetulia tu hivi katika ratiba zenu za kawaida. All of a sudden mnakuta askari au wa kikosi maalum wanaingia ndani, wengine kupitia getini, wengine kupitia ukuta, wanaruka ukuta juu. Kila wanayemkuta mbele ni kipigo, kipigo, unapigwa, watu wanaachwa na ulemavu, watu wanakufa. Na jela ukifa hawatangazi kwamba umekufa, wanasema umekataa kunywa dawa, unatolewa. Ukifika huko ndo hospitali ndo mnaletewa taarifa tu kwamba bwana jamaa ametuacha, lakini watu wanakufa, watu wanapata vilema kwa sababu ya vipigo vinavyoendelea mle ndani kwenye magereza. Jamaa wanaruka, wanapiga kila mtu, wanavunja watu miguu, wanavunja watu viuno, alafu ukiuliza nini tatizo, wanakwambia walisikia tetesi kuna mtu ana simu. Sasa mtu mmoja ana simu, unakuja kuna nini kuambush gereza zima, unaacha watu vilema, wengine wanapoteza maisha kwa ajili umesikia kuna simu moja. Kwa nini msiende kusearch? Mna intelligence kwenye magereza, kuna intelligence mle. Kwa nini intelligence isifanye kazi badala ya kuleta watu wanaoitwa kikosi maalum kuja kutesa watu mle ndani kinyume cha utaratibu? Amesema kama wafungwa wanawake, hizi taarifa zipo. Mimi ni wafungwa wanawake, mtu wafungwa wame line up 20, 30 wametoka kufanya kazi. Askari mwanamke amevaa gloves, anaingiza ukeni vidole. Akitoka kwa huyu anaenda kwa huyu, akitoka kwa huyu, bila hata kubadilisha gloves ambazo zinauzwa shilingi 200 hizi gloves, bila kubadilisha gloves atoka. Vipi kuhusu magonjwa? Kama huyu ana ugonjwa huu unatoka unaenda unamwambukiza huu, ni vitu vya hatari sana. Na katika ufupi wake kwangu na urefu aliosema Mheshimiwa Msigwa, tukaona sasa tusikae kimya. Tukikaa kimya tutakuwa hatuitendei haki jamii, kwa sababu licha tu mfungwa ana haki akiwa amefanya makosa, lakini kwa system yetu Tanzania wako wafungwa wengi mle ndani ambao wapo kimakosa, yani wamefungwa kwa kesi za kubambikiwa, wamefungwa kwa utaratibu mbovu wa sheria na kadhalika na kadhalika, wako mle ndani, hawastahili kufanyiwa haya yote ambayo wanafanyiwa kule ndani. Asanteni sana.